Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Hili ndio tetemeko, tena ni tetemeko kubwa kabisa, na ni tetemeko ambalo linasubiriwa na wana Jangwani. Ni tetemeko ambalo litawafanya wana Young African Sport Club kuwa na furaha, tena furaha kubwa isiyokuwa na kifani. Inasemekana kwamba mchezaji Junior Lokosa maongezi na Young African Sport Club yanakwenda vizuri, na inasemekana kwamba muda wote anaweza akatia saini na hatimaye wakamtangaza hadharani. Na huu ndio usajili mkubwa sana, kila saa viongozi wa Young African Sport Club wanausemea kwamba utakuwa ni tetemeko kubwa la nchi. Junior Lokosa ana umri wa miaka 26, ni mshambuliaji wa kimataifa wa Nigeria. Ameachana na mabingwa wa Afrika klabu ya Esperance de Tunisia ya huko Tunisia mwezi wa 7 Julai mwaka huu. Msimu wa 2017-2018 akiwa Kano Pillars ya kwao Nigeria, aliibuka mfungaji bora kwa kufunga magoli 25 katika mechi 21 msimu wa 2018-2019 akiwa Kano Pillars na Esperance alifunga magoli 23 katika mechi 35. Julai 2019 akajiunga na Esperance de Tunisia kwa mkataba wa miaka miwili na nusu, ambapo hakufanya vizuri kwani msimu wa 2019-2020 amecheza michezo 11 tu akifunga magoli mawili na asisti moja tu. Young African Sport Club walikuwa wakimfukuzia sana kwa muda mrefu mshambuliaji huyu, na inasemekana kwamba huyu mchezaji sasa hivi yupo Bongo, yaani yupo Tanzania, na kinachosubiriwa ni kumalizana na Young African Sport Club kwa ajili ya kusaini dili jipya, na hivi sasa kinachosubiriwa tu ni kutangazwa. Na inasemekana kwamba jamaa huyu thamani yake ni milioni 890. Je, wana Young African wapo tayari kutoa pesa hiyo? Lakini inawezekana kwa sababu hakuna mdhamini wao mkubwa, mdhamini machachari sana ambaye ni JSM. GSM bana wanafanya vizuri sana kwenye usajili, na ni watu ambao wanajua kutazama wachezaji, na ni watu ambao wanajua kutafuta wachezaji wa sehemu mbalimbali ambao wachezaji wanaweza wakafanya vizuri na kwa wakati wote. Yaani ni wajamaa ambao wanajiamini sana, yani wanajiamini kwa sababu kwanza wanajiamini, wana mpunga mrefu sana, yani unaona eh? Kwa hiyo jamaa bana wametulia, wanaendelea kutafuta wachezaji wa kutoka sehemu mbalimbali, unaona eh? Kwa hiyo bana Young African Sport Club sasa hivi wako na mchakato kuweza kukiboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, na inasemekana kuwa kwamba Young African Sport Club wanaweza wakashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika. Unaona eh? Kwa hiyo wanazidi kujiweka vizuri ili uweze kushindana kwenye mashindano hayo na wewe bora zaidi. Ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia mpenzi mtazamaji wa Raji Fun TV. Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa na machachari, na uendelee kupata habari kama hizi ambazo zilikuwa bado hujazipata kwa wakati zaidi. Niseme tu bye bye.